Wakati nasema hii story, kama nimekuona vizuri, niliposema kuhusiana na alijiua, nafahamu kuna hiyo theory kwamba aliuawa.
Mm. Yes.
Kwa mtu ambaye labda ndo yuko interested leo kutaka kujua vizuri, kwa ufupi sana, hiyo theory nyingine kuuawa ni nini, ikoje?
Mm. So kuna theory ya kuuawa, lakini kuna theory pia ya kutokuuawa, ila kwamba kaondoka.
Aha.
Na hii ni kitu ambacho pia naweza nikatolea mfano kwa mtu kama Kirk vile vile. Sasa Epstein, ninachoamini mimi na ninachoamini kiko based on information ambazo zina mashiko. Alikuwa ana run Mossad operation. Kuna Epstein, lakini kwa sababu yeye ndio yuko front, ila kuna mtu mmoja anaitwa Ghislaine Maxwell ambaye pia he's a known Mossad agent. Walichokuwa wanafanya, walikuwa ndo wana Epstein Island ile, na walikuwa wanaandaa get together ya watu wote muhimu na influential duniani, ikiwepo MBS na wengineo pia, kama mshaikutana nao pia walihusishwa na picha zao kuonekana kule, na waliandaa hiyo kwa sababu ya kuandaa kucontrol watu. Epstein au Epstein Files is a leash. Ni sawasawa unaona mbwa unavyomfunga mnyororo ili asiweza either kukimbia kutoka kwako ili uweze kumcontrol, au umemfunga mnyororo asiweze kuattack. Ndo mfano wa hiyo Epstein. Ndani kuna madudu mengi sana, ikiwepo kama alivyogusia mapenzi, yani vitu ambavyo sio vya kiuadilifu, kinyume na maadili, ikiwepo mapenzi ya jinsia moja, mapenzi ya watoto wadogo wa kiume, wa kike, na ama uchafu uchafu mengine ambayo pia alikuwa anafanyika. Kwa hiyo ni files, ilikuwa ni operation, na wasichokijua ni kwamba yeye ndo pamoja na mwenzie ndo alikuwa handler wa Monica Lewinsky ambaye tunafahamu skendo yake iliyotokea dhidi ya Trump, samahani, dhidi ya Clinton, na mpaka kupelekea nani atake kuwa impeached. Na moja ya sababu ni kwa sababu kuna wanakuambia the most damaging Mossad agent katika serikali ya Marekani alikamatwa, na Netanyahu akawa anampressure Clinton amruhusu yule aondoke. Alipigwa miaka 30 mshikaji. Katika Clinton kugomea ndo akarelease issue ambayo inahusiana na Monica Lewinsky. Kwa hiyo ukija ukifuatilia kuna hiyo issue. Inasemekana kwamba alijiua, lakini watu ambao ni investigative journalist na wataalamu wa forensics na vitu kama hivyo, kila walikuwa wakijoin dots wanasema ni moja kati ya mawili, aliuawa, lakini kuna watu wengine wanakuja kwenye conclusion kwamba hakuuawa. Kwa hiyo it's a rabbit hole ambayo mtu bila kuonyesha ushahidi ni ngumu kukuelewa, lakini ukiingia. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi. Sasa unaona majina yote uliyotaja, hamna lililonishtua kama moja. Kuna jina umelitaja ambayo ni Peter Thiel. Na nadhani watu imefika wakati waanze kupay attention kwa jina la Peter Thiel. Huyu ni mtu muhimu sana katika yanayoendelea sasa hivi. Yeye ndo owner wa kampuni ambayo inajulikana kama Palantir. Ina deal na mambo ya teknolojia, especially AI. AI yake, kama kuna watu washai kuona movie inaitwa Minority Report, ambayo kulikuwa kuna software inaweza kupredict mtu atafanya kosa kabla ya kufanya kosa. Na hiyo AI ndo iliyokuwa inatumika na still inatumika na IDF dhidi ya Wapalestina kuweza kumonitor wanachokifanya na wanavyovifanya na tabia zao na kila kitu. Ila pia inatumika na wanaita predictive policing, kwamba inaweza ikapredict DJ Sma baada ya muda fulani utafanya kitu fulani. Sasa watu ambaye hawajui ni kwamba wana collect data hizi simu na kila kitu. Juzi Netanyahu alikuwa anaongea na viongozi waandamizi wa serikali ya Marekani, akamwambia unaona hizo simu ulizonazo, teknolojia hiyo yote ni ya kwetu, ni vipande vyetu. So na kuna mengine tushaona kwa jinsi wanavyo spy, wanaangalia kwenye simu yako kuanzia movement zako, una like nini, una like picha za aina gani, una visit site gani, unanunua nini, unatumia simu mara ngapi, ni sehemu gani. Kwa hiyo wanachukua ile, wanatengeneza profiling, wanaweza ka predict kutokana na tabia yako, na wana predict huyu tukitaka tumtrigger tufanye hivi, Au tukitaka kumuingiza kwenye sehemu fulani tumfanye hivi. Kwa hiyo inaitwa predictive policing. Hiyo inatumika, lakini inatumika kwenye counter terrorism ya serikali ya Marekani na zingine. Ndo software inatumika na United States Intelligence Agency, hiyo Palantir. Na inatumika pia na DoD, Department of Defense, ambapo sasa hivi imeshabadilishwa tena, sio DoD, ni Department of War na vinginevyo. Kwa hiyo ni mtu wa muhimu sana, watu wanabidi waanze kupay attention. Yeye ni mmoja wa wale wanaojulikana kama PayPal Mafia, wale kama wanafahamika, ambaye pia ni mwenzie na Elon Musk.
Elon.
Yes. Ila Musk kutokana na karakta yake na nini imempelekea kuwa mbele sana, kuonekana sana. Ila kuna mwamba yuko nyuma ambaye ndo anatengeneza vitu, ana run vitu from behind. Actually kuna baadhi ya watu wamemuita the Kingmaker. Kingmaker kwa watu ambao wameangalia Game of Thrones, kina Joffrey na wengine wanaonekana kama wao ndio walikuwa wafalme, ila waliokuwa wana run mambo ni kina Lannisters wale. Wale ndio walikuwa wana run vitu behind the scene, financing ku majeshi na nini na kila kitu. Kwa hiyo those wanajulikana kama kingmakers. Huyu ni mmoja wa watu ambao anajulikana kama kingmaker. Kwa hiyo ni mtu ambaye inabidi watu wa pay attention. Na issue ya Epstein ninavyojua mimi, juzi Kash Patel alikuwa anahojiwa kwenye hearing zao, akagoma kutoa nani Epstein files, kazigomea. Na kuna mdada ambaye ulimtaja hapo ambaye mara ya mwisho alisema file za Epstein nazo hizi hapa, naruhusu kuzitoa. Baadaye baada ya muda ikatoka tu taarifa pap, hakuna file za Epstein, hakuna chochote, ikawa inapelekwa back and forth. Hii na sasa hivi inatumika sana kwa sababu ya kucontrol watu ambao ndio wako kwenye madaraka, kwamba ukienda kinyume na matakwa ya Zionists tutakukaanga, ukienda kinyume na tunachokitaka sisi. Mfano nakutolea tu mfano mdogo. Trump juzi kaujiwa, kaulizwa, je, utaruhusu paka annex West Bank? Akasema haiwezekani, sitoruhusu kabisa. Akaulizwa tena kwa msisitizo, akasema sitoruhusu. Lakini usishangae baada ya siku mbili tatu ukashangaa kabadilika, kwa sababu they know what to pull and what to do. Kuna picha ambazo zipo kabisa, Epstein kasimama na Trump na pembeni kuna mabinti. Sisemi kwamba kuna chochote kilichoelekea, lakini inaonyesha kwamba inakupa kataswira kidogo kalioko nyuma ya file. Kwa hiyo Epstein files ni silaha ambayo inatumika kucontrol watu wasiende kinyume na matakwa ya deep state.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa nachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.